Na kuwanyima kabisa haki zao na kuwafanya wayachukie maisha. Mimi kuwa katika hali hii sababu ni babangu mdogo. Babangu mdogo ndo alisababisha yote haya. Namkumbuka sana babangu na dada yangu. Laiti wangekuwepo nisingekuwa nazurura majalalani, ila sababu ni wao.
Mungu humwangalia kila mtu. Ipo siku atakuangalia na wewe na utapata haki yako. Naamini hivyo.
Unachoongea ni sahihi, ila naomba niwahi, kwa sababu huwa nikichelewa napokea kipigo na kunyimwa chakula, na zaidi huwa nalala chini. Ngoja niende ili yasinisibu mwenzako hayo yote.
Sawa.
Baba, shikamoo.
Marahaba, vipi? Za mizunguko.
Ah, sawa. Baba, leo nimepata shilingi 5,000.
Ina maana kuzunguka kote leo umepata shilingi 5,000 tu.
Amna, upepo umebadilika sasa hivi.
Sawa, hebu lete hiyo 5,000. Well done. Huo ndo wanaume. Na mwanaume lazima apambane. Yaani mwanaume lazima awe shupavu, lazima awe mchakarikaji. Kwa sababu haya maisha, unajua sisi, unajua ni kwa nini tumeumbwa wanaume? Hata vitabu vya dini vyenyewe viliandika mwanamke atazaa kwa uchungu na mwanaume atakula kwa jasho. Kwa ni lazima mwanaume uchakalike. Hata wahenga wenyewe wanasema mchumia juani hulia kivulini. Sio tu unakaa nyumbani unakaa tu bila kazi yoyote afu umeumbwa mwanaume. Wewe ushazaliwa mwanaume, lazima upambane. Sawa kijana wangu? Kwa ni lazima mwanaume uchakalike. Hata wahenga wenyewe wanasema mchumia juani hulia kivulini. Sio tu unakaa nyumbani unakaa tu bila kazi yoyote afu umeumbwa mwanaume. Wewe ushazaliwa mwanaume, lazima upambane. Sawa kijana wangu? Yani ni lazima, yani mwanaume lazima uchakalike. Leo umenifurahisha sana leo. Sasa leo nakupa ofa. Wewe leo nenda kaoge. Ukishatoka kuoga utakuja mezani utakula chakula leo kizuri tu, kuwekea ugali na dagaa wa kukaanga. Sawa? Good boy. Umenifurahisha sana leo.
Baba, bando limeisha.
Sasa wewe mwanangu bana. Kila dakika bando, kila dakika bando. Haya.
Asante.
Warudishie chenji.
Sawa baba.
Utumie hapo 2,000.
Sawa. Asante baba.
Haya haya. Kwa makini.
Wizi. Na wewe fungua geti huku ndani umefuata nini? Jikoni umefuata nini? Usiniambie ulikuwa unakula nini?
Nini?
Wewe hapo ndio. Unakula nini? Yaani sisi tunamsingizia Zungu, kumbe unayekula nyama ni wewe.
Nilikuwa naangalia usalama wa jikoni.
Waangalie usalama wa nini? Wakuhusu.
Nimeona kama mvuke ulikuwa unataka uunguze nyumba nini.
Uunguze nyumba kwani ina maana si wenyewe hatupo?
Sasa mambo kusaidiana.
Mambo sasa nakwambia naenda mwambia mama. Usiseme yani leo utafukuzwa kazi humu ndani.
Sikia basi na wewe.
Usijishaue kazi kudokoa nyama tu.
Ona. Wewe mtoto wa kike afu uzuri wako unatakiwa uwe na kaba, ufananiane yani na uzuri wako na kaba. Yaani uweze kuvumilia matukio kama haya. Kwa sababu hizi ni emergency zinatokeaga mara moja moja.
Uzuri wangu mimi hauhusiani na nyama.
Sikia. Na kuahidi mazuri zaidi na zaidi. Utaenjoy sana.
Naenda kumwambia mama.
Sasa sikia. Okay. Iko hivi. Ukimwambia mama na mimi namwambia mama, unatoka na kale kajamaa kembamba mbamba kale kale kondeana.
Mimi sijali, nenda kumwambia sasa tukatone mimi na wewe nani atakaye kuwa bingwa.
Nani? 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 Koma sava. Kunjani. Ni hao. Asalamu alaikum.
Namuulizia Zungu, nimemkuta.
Nikikuangalia mtazamo wako juu mpaka chini, unaonekana unampenda sana Zungu. Zungu ni nani wako?
Ni rafiki yangu.
Eti rafiki yangu. Kwa hiyo ni mama Huruma, umetoka huko kote umekuja hapa mjengoni White House unamuulizia Zungu. Zungu hayupo hapa.
Yuko wapi?
Are you understand ada? Zungu hayupo. Na ninavyokuambia, nimekuheshimu sana kuongea na mimi. Mimi ni mlinzi wa kimataifa.
Kaka, naomba unisaidie. Nina shida naye.
Una degree? Una degree ya ulinzi? Unajua mlinzi mwenye degree anaongea vipi na mtu? Sikia, usinipoteze muda wangu. Hapa ninapokuambia kuna hela inabidi uniingizie kwenye simu, sababu hauna haja ya kuongea na mimi. Jikatae. Toka!
Kaka, yaisha.
Konko yake. Nyo. Juu kama mimi ndo handsome boy ambaye sina matunzo.
Zungu. Wewe si Zungu wewe, mtoto wa Mr. Frankie.
Wewe ni nani? Na umenijuaje kama mimi naitwa Zungu?
Well, hebu sogea huku. Sogea hapo karibu kijana. Hamna shida, sogea. Usikilie vibaya bwana, usije ukafikiri ni watu wa figo. Mimi ni mtu mwema tu, okay? Ni kazi gani hii unafanya? Na unaonekana ni muda wa shuleni huu.
Hii ndo kazi yangu ambayo inaniingizia mimi kipato.
Au nimekufananisha? Wewe si Zungu mtoto wa mzee Frankie.
Hii ndo kazi yangu. Wewe ni nani kwani? Na umenijuaje?
Utanifahamu. Bora umeshaniambia wewe ni Zungu mtoto wa mzee Frankie. Na sura yako haijabadilika kabisa. Sura yako ni ile ile. Niambie ni kazi gani unafanya hii na una wakati huu? Ni wakati wa shule. Hebu panda kwenye gari kwanza. Hebu panda kwenye gari twende tukaongea vizuri. Panda hapo, hamna shida. Kuwa na amani, nimekwambia mimi vyote tutaenda tuongee huko. Kwa ufupi mimi ni rafiki.
Aliyekuwa babako mzee Frenki.
Unamaanisha kweli?
Kuwa na amani. Ah, say.
Na niingie na huu mzigo wangu?
Hakuna shida. Ni vitu gani kwani? Ni vitu gani?
Hii ndio ofisi yangu.
Sawa, ni vitu gani?
Makopo.
Kwa ndio unauza makopo kwa ajili ya kujipatia riziki. Uweke tu, kila kitu kitakaa sawa, utupe tu mzigo. Panda kwenye gari.
Hivyo ndio ilivyokuwa.
Kwa hiyo unataka kuniambia baba yako mdogo ndo amehusika kwenye kifo cha kaka yake mzee Frenki?
Ndio. Aliniambia kwa maneno yake yeye mwenyewe. Siku aliyoniambia ni siku ambayo nilimwambia kwamba mimi nishakuwa nahitaji kurithi mirathi ya baba yangu. Akaniambia kuwa nikiendelea kudai tena ataniua.
Sawa, nimekusikia. Nachotaka kukuambia ni kitu kimoja. Tanzania ni nchi ambayo inaendeshwa kwa misingi ya sheria. Nataka kukuambia kitu kimoja ambacho hupaswi kukisahau. Tanzania imebarikiwa kuwa miongoni mwa nchi chache ambazo zinaendeshwa kwa mifumo ya sheria na sheria inafuatwa katika nyanja zote. Kwa hiyo haki ya mtu haipotei. Unanielewa kijana? Haki ya mtu haifanyeje? Haipotei. Kwa nafasi nilionayo nitahakikisha haki yako inapatikana, na wote waliohusika kwenye kifo cha rafiki yangu mzee Frenki, kwa namna moja ama nyingine, wote sheria itawaweka mkononi. Endelea kula chakula Zungu.
Kijeba! Wa Kijeba! Kijeba!
Eh, bana, msinisumbue.
Alafu mimi nikikita usiseme nisikusumbue, hebu njoo.
Ah, unasemaje?
Nataka nguo zifuliwe.
Sasa mimi nimekuwa mfanyakazi wa ndani, house boy, au nimekuwa mfanyakazi wa getini?
Utajua wewe nataka nguo zifuliwe.
Sikia wewe mtoto wa bosi, naona unanipanda kichwani. Unasikia? Afu usinione mimi mfupi ukajua kwamba mimi mtoto mdogo mwezio. Mimi nimekula umri wa baba yako. Nimekula umri nyingi, nimekula chumvi nyingi mpaka sukari unanionea wivu.
Nimekwambia nahitaji nguo zifuliwe. Uelewi Kiswahili?
Sifui sasa.
Na usipofua nitamwambia kama umekula mboga.
Ah, mtoto wa bosi huyo. Tajiri una baya. Mimi sijawahi kukupinga wewe. Chimami, chimami. Sia, Nafua sabuni.
Sabuni ipo uloiweka? Na sina sabuni na nataka nguo zifuliwe.
Hichi nacho kione ndo maana kinenepi. Chembamba kama baskeli ya mua. Sura imempauka kafa giola jela. Foa, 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 we kuweza. Chefu.
Bwana mdogo, shikamoo.
Marahaba. Wewe ni nani aliyekupa ruksa kwa kunyama makochi?
Hakuna mtu aliyeniruhusu, ila ninachojua mimi kuwa hii nyumba na haya makochi ni mali ya babangu mimi marehemu. Kwa hiyo sijaruhusiwa na mtu.
Wazungu, hebu naomba remote mimi. Channel yako mimi siuelewi bwana. Naomba remote mimi niitoe. Sasa mimi ninavyokuambia nielewe. Zungu, naomba remote nitoe. Sitaki movie mimi. Siifuatilii.
Kwani wewe huwezi kuangalia chaneli?
Sitaki, siwe sio kama sasa sitaki.
Ehe. Kuna nini hapa? Nini kinaendelea?
Namwambia nipe remote hataki.
Mwanangu anachokwambia umsikie au? Dharau. Mwenyewe umekaa angalia unachafua masofa. Hebu shusha hivi miguu yako. Tena shuka chini, unajazia kunguni.
Tena alete remote.
Mpe mwanangu. Ha? Umekaa mwenyewe miguu juu.
Ana kazi ya kuchafua tu.
Raha. Una wasiwasi wewe unasafisha hayo masofa wewe. Unajua bei yake? Unajua bei yake? Alafu usiniangalie na macho yako mabaya. Unaniangalia angalia nini? Yaani
Asenda kuokota makopo saa hizi akaleta hela hapa nyumbani. Walalalala tu.
umelala kama mjamzito, umelala mwenyewe unasikia raha. Tena usiniangalie, mwizi mkubwa. Yaani kila siku una matukio. Matukio yako hayaishi. Kila siku matukio mapya. Tumekuchoka, yaani umefika hapa.
Sema wewe.
Wewe mwanangu hujamchoka?
Naenda.
Yaani babako ndo anayekulea, babako mdogo anakulea lea, anakulea lea, unasikia raha. Tumekuchoka hapa.
Mambo yake yamezidi bwana.
Ananikera. Yaani kakaa hapa. Sihemi, sifurukute ni we mtoto, we mtoto.
Nimezubaa tu. Waniangalieni usiniangalie.
Simwangalie mwanangu hivyo.
Sura mbaya ukiangalia mbuga ya Chacha.
Utupumzishe na sisi. Tumekuchoka. Mwanangu, basi baadaye tena wewe uende saluni. Umesikia mtoto wangu?
Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa George Mbezi. Ni rafiki wa marehemu Mzee Frank. Ni miaka sasa imepita tangu mauti umkute rafiki yangu kipenzi. Mzee Frank alikuwa ni rafiki yangu sana, rafiki yangu sana sana sana. Ni kama role model wangu kwenye maisha. So kifo chake kilipotokea miaka kadhaa iliyopita sikuwepo. Nilipata taarifa kwa kuchelewa na nilikuwa nje uhaibuni kidogo katika maisha ya utafutaji hapa na pale. Kwa hiyo nimerudi, nimeona hata kabla sijafika nyumbani, maana naishi Arusha, nikaona nipitie hapa kwanza nionane na familia, nitoe basi hata na neno langu la shukrani. Bila shaka shukrani zangu, amini neno la pole, neno la pole. Bila shaka pole yangu imewafikia.
Karibu sana.
Sijajua ninyi ni wakina nani, ingawa bora nimewakuta hapa na palikuwa ni kwa mzee Frank, naamini ni ndugu wa karibu, mnaweza mkawa mnafahamiana.
Baba, shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Marahaba.
Ah, baba, simu yako ndani inaita. Sijui nikuletee.
Ah. Ah, wewe iache tu, nitakuja kuangalia nani amepiga. Wala usijali. Vipi? Za mizunguko?
We si zungu
Baba, niko ndani.
huyu, si zungu au ni macho yangu?
Ni zungu mwenyewe. Kwani mnafahamiana?
Mchafu. Hivi sanakutia aibu.
Baba alikuwa kwenye kazi kazi, si unajua tena wanaume kwenye mapambano.
Jamani, mimi ngoja niwaache.
Haya, karibu jamani.
Karibu, usindikize kidogo.
Haya, kwa wewe ni nani wake?
Mimi ni baba yake mdogo. Mdogo wake na marehemu.
Mnazaliwa kabisa na wewe?
Kabisa. Na huyu ni mke wangu.
Okay.
Karibu sana.
Asante.
Una shida gani mke wangu?
Kwa humu ndani mume wangu tumeweza kufuga mwizi.
Kufuga mwezi?
Ndio, hereni zangu za dhahabu niliweka kwenye drawer.
Chachelewa. No.
Mbona hai hai? Unaenda
Si ndio ule muda nilokuambia. Tunavunja kikundi leo.
yaani wanawake bwana.
Nataka niwahi kwanza nimechelewa.
Ndio vikundi kila siku.
Leo ndo tunavunja mume wangu.
Ila hautachelewa.
Asichelewe.
Habarini wapenda nao.
Leo imekuwaje? Kama niliweza